Ambia mke wako maneno matamu tukimaliza patanisho, tafadhali.
Pamela,
Yes.
Abuju Buju, babe, I love you so much.
Thank you.
I love you so much, my dear.
Wow. Wow, wow, lovely.
Thank you.
Pamela, ambia Mike maneno matamu ya mwisho tukimaliza patanisho.
Yes. Mike,
Yes, my dear.
unajua mi nakupenda kutoka kitambo.
I know.
I love you so much na unajua. I'll be yours forever.
I thank you so much, my dear.
Wow,
Yeah.
I appreciate the.
lovely. Lovely, lovely. Mike and Pamela, we wish you all the best. Pongezi sana kwa ujasiri ambao mmeweza kuwa nayo hata mbele ya wanajambo milioni 10 na zaidi ambao wanawasikiza, na watakia kila laheri kutoka Radio Jambo, eh?
Thank you. Yeah.
Thank you, sir.
Na bwana Mike, tafadhali usirudie maneno tena, tafadhali penda mke wako, eh?
Nimetubu, nimetubu kaka.
God bless you and God bless you Pamela.
Amen.
Amen. Asanteni sana.
Do.
We, sijui nicheze ile ngoma ya hakuna Mungu ama anguka nayo.
Hmm?
Anyway, hey, hey. Hello?
Yes.
Hey, Wanjala.
Yeah.
Habari gani ndugu yangu?
Mzuri sana.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo hapa Nairobi.
Yes. Yes.
Kuna SMS ambayo tumepokea hapa Radio Jambo.
Yes.
Kuna huyu mwanadada anaitwa Juliet.
Yeah.
Yeah, amesema angependa kukuomba msamaha ikiwa alikukosea na muone kama mnaweza rudiana.
Yes. Yes.
Kwa hivyo hii ni patanisho. Umewahi kusikiza patanisho?
Nimewahi sikia patanisho.
Hakuna Mluya hajaisikia patanisho. Kwa hivyo Juliet yuko hapa kwa line. Anasema angependa kuomba msamaha. Juliet, hebu ongea na Wanjala.
Yes. Hello.
Yes.
Ningependa kukuomba msamaha kama nilikukosea,
Uh-huh.
ukiweza kunisamehe.
Sasa ndakusamea aje na mimi hiyo maneno yenye ulinifanyia si itanitulisha roho yangu.
Acha niongee ya mwisho, acha niongee ya mwisho, si ndio?
Ya mwisho alafu tumalize, ya mwisho alafu tumalize.
Ya mwisho kabisa. Unaona, si bibi yako anaenda majuu, atapata pesa mingi, si huko juu analipa pesa mingi. Sasa wataanza sasa, tuseme mimi nimerudi kwake. Sasa mimi nitakuwa nalinda mtoto wakiongea polepole huko, wakimtumia pesa tena, bibi arudi huko majuu tena waoane tena, mimi waniache hapo. Unaona hiyo plani za watu. Mi siwezi believe boy child, boy child, mi siwezi believe. Watu wanabadilikanga kama nyoka. Sasa mimi niende ati niseme huyu boy child amechange, guys amechange, let me go back.
Bibi huyu mwanaume ako na mchezo. Sasa mimi nimetoka nimeenda nyumbani. Nimeenda kuona wazazi wangu. Alafu pia mama yangu pia alikuwa mgonjwa. Sasa mimi kurudi, siku ya kurudi nilikuwa nimewaambia nitarudi Sunday. Na nikarudi Saturday jioni.
Oh, ukarudi Saturday jioni, eh?
Eh. Sasa yeye alikuwa anajua nitarudi Sunday jioni. Na mimi nikarudi Saturday jioni. Sasa mimi kurudi kwanza nakutana na viatu kwa mlango. Ya pili nakutana na kaka jacket hata sio kangu. Sasa nikashindwa kwani nikaenda jikoni nikaweka vitu nilikuwa nimetoka nazo nyumbani. Sasa tena nikatoka nje, hata hawakujua ni kama nimekuja. Nikatoka nje nikarudi.
Oh, hiyo umeingia kwa nyumba hata hajui ushaingia.
Ajui mimi nikaweka vitu nilikuwa nazo nikatoka nje. Lakini sasa kutoka nasikia kasauti kasifurana kwa bedroom yangu. Hapana. Mimi kurudi na wapata.
Ehe. Ehe.
Wanaume ako na mchezo.
Ukampata.
Lakini niliwapanguza panguza yako.
Yaani kitu mwanaume kila siku ni hesabu tu ya plus plus. Hataki kupeleka watoto shule. Sasa mimi nilifanya hakuwa na akili ya kufanya hesabu ya minus. Sasa ndio kila siku ni plus plus. Yaani sasa kila siku tutakuwa tunakosana juu ya kitu moja.
Eh.
No. Juu kuna wakati tumekosana tena juu ya hiyo tu
Lakini Anapenda wanawake.
sana.
Lakini
Sasa sikuwa nimeshai mpata. Lakini hiyo siku nilimpata.
Ulimpata live live.
Life life. After na hata anaibu analeta kwa kitanda yangu. Hata sijui nguvu ilitoka wapi, niliwatandika wote.
Uliwapiga wote.
Wote.
Uliwapanguza.
Niliwapanguza panguza hapo tu kidogo. Lakini siku.
Anyway, haya bwana Peter.
Sasa jana na
Peter.
Acha tu.
Yes.
Ongea na mke wako tafadhali.